Ndugu zangu wapendwa, kanisa linatufundisha kwamba Mungu ni mmoja na yupo katika nafsi tatu: Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na pia tunaambiwa kwamba nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu alijifanya mwanadamu, alikuja hapa duniani akawa kama sisi binadamu, isipokuwa hakuwa na dhambi. Na hivyo tunasema kwamba Bikira Maria ni mama wa Mungu. Nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu, Mungu amekuja na akazaliwa na Bikira Maria. Yeye Bikira Maria ni mama wa Mungu. Na mtaguso wa Efeso, mtaguso mkuu wa Efeso wa mwaka 431 ulifundisha hilo kwamba Bikira Maria ni mama wa Mungu. Na sisi hatuna wasiwasi katika fundisho hilo. Kama tunasema Mungu yupo katika nafsi tatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na nafsi ya pili ajifanya mwanadamu, alizaliwa na mwanamke, basi huyo aliyemzaa basi tunasema ni mama wa Mungu. Hivyo nadhani hakuna anayepata kigugumizi katika fundisho hilo, liko wazi kabisa. Na Bikira Maria ni mama wa kipekee kabisa kabisa aliyepata cheo, heshima na upendeleo wa ajabu kushinda mwanamke mwingine. Kwamba kwanza kuna kule kukingiwa dhambi ya asili, alafu kuna kumzaa mkombozi, huyu mkombozi ambaye tunamuita ni Mungu. Kweli Bikira Maria alipata heshima kubwa sana, heshima kubwa. Na Bikira Maria alipoenda kwa Elizabeti kumtembelea huyu binamu yake, Elizabeti tayari alishaona kwamba huyu Bikira Maria si wa kawaida. Manake Bikira Maria alipofika kwake, huyu Elizabeti alisema, mimi ni nani hata mama wa Bwana wangu aje kwangu? Mimi ni nani hata mama wa Bwana wangu aje kwangu? Kwa hiyo tayari Elizabeti alishaona huyu Bikira Maria kwamba hakuwa mwanamke wa kawaida. Na Mtakatifu Paulo katika barua yake kwa Wagalatia sura ya 4 mstari wa 4 alisema, wakati ulipowadia Mungu alimpeleka mwanaye akazaliwa na mwanamke, akawa chini ya sheria, ili apate kuwakomboa wale ambao chini ya sheria na kuwafanya watoto wa Mungu. Kwa hiyo tayari hata Paulo anaonyesha waziwazi kwamba mwana wa Mungu kazaliwa na mwanamke. Huyu mwanamke ni nani? Ndio Bikira Maria ambaye leo tunamshangilia. Na Bikira Maria kama mama alikuwa na upendo wa ajabu kwa mwanaye. Kwanza siku ile ambapo alipojifungua mwanaye, na wanakuja wachungaji pale, yeye huyu mama yupo katika kutafakari haya maajabu ya Mungu, kwamba alipata ujauzito kwa njia ya Roho Mtakatifu, aliyemzaa ni mwana wa Mungu. Sasa anashangaa kuona kwamba waliomzunguka huyu ni hawa wachungaji, watu ambao ni wa kawaida sana, ambao katika jumuiya au katika jamii walikuwa hawaheshimiki. Kwa hiyo Bikira Maria anafikiria haya katika moyo wake, huyu mtoto niliyemzaa namna gani?
Na haya mazingira ambayo alijikuta mzao huyu mwana alifanya huyu mama au aingie katika fikra, na yote hayo tunaambiwa kwamba aliyaweka moyoni. Na huyu Bikira Maria ambaye tunasema kwamba ni mama wa Mungu, mtoto wake alimtunza vizuri. Wakati mtoto anataka kuuawa, alienda naye Misri pamoja na Yusufu. Anaonyesha upendo kwa yule mwanaye, kutaka kufanya nini? Kumlinda mwanaye. Na hata Kristo alipokuwa na miaka 12 alipopotelea hekaluni, kwa siku tatu alimtafuta, na baadaye wanamuona. Ingekuwa hawajali wasingemtafuta, wasingehangaika naye. Kwa hiyo unaona kwamba huyu mama alikuwa na upendo wa ajabu kwa huyu mwanaye. Hata wakati wa mateso yake Bwana wetu Yesu Kristo, mama alikuwa pamoja na huyu mtoto. Ile njia ya mateso aliona jinsi mwanaye anavyoteseka, na mpaka dakika ya mwisho pale ambapo mwanaye anakata roho, mama yuko pale. Mitume walisambaa, lakini huyu mama pamoja na huyu mtume Yohane na kina mama wengine wawili walikuwa pale. Kwa hiyo Bikira Maria alimpenda sana huyu mwanaye ambaye ndiye mkombozi wetu. Kwa hiyo Bikira Maria kwa kweli ni mfano wa mama, mfano wa mama bora kwa kina mama wengine. Kina mama waige mfano wa Yesu, wa Bikira Maria alivyompenda mwanaye. Wapo akina mama ambao wanawapenda watoto wao, wanawalea watoto wao vizuri na kuwaongoza, wanaiga mfano mzuri wa Bikira Maria. Wapo wa namna hiyo wengi tu, na tunamshukuru Mungu katika hilo kwamba wako akina mama ambao wanajali wale ambao wamewaleta hapa duniani, wanafuata mfano wa Bikira Maria. Lakini pia wakati huo huo wapo wengine ambao hawaonyeshi upendo kwa watoto. Kuna wengine hata kabla mtoto hajazaliwa mama ameshamuondoa, ameshamuondolea uzima. Wapo wa namna hiyo. Wapo ambao hata baada ya watoto kuzaliwa hawahangaiki na watoto tena, wanakuwa wakatili kabisa kwa watoto wao. Mnaona katika vyombo vya habari manyanyaso ambayo wanapata watoto au ukatili ambao watoto wanatendewa kupitia kwa mama zao. Na wakati mwingine unajiuliza, hivi huyu ndio yule aliyembeba mtoto miezi 9 tumboni ndiye anayemfanyia ukatili, unyama wa namna hii? Yaani inakuwa kama fumbo kabisa, ni fumbo. Wapo namna hiyo. Pia wengine wanatelekeza hata watoto, labda maisha yanapokuwa magumu, wanawacha hata watoto na baba zao, wanaisha zao, wanapotea. Wanapotea kabisa, wanawacha watoto wanateseka. Haya, kuna wengine ambao unakuta hawapendi, hawaonyeshi ule upendo waziwazi kwa mtoto. Hata kunyonyesha kwenyewe ni tabu, Kumnyonyesha mtoto wake anaona ni tabu. Anakuwa na ubinafsi. Kwa sababu unajua akimnyonyesha mtoto basi anaharibu nini? Anaharibu si maumbile yake, Kwa anataka aonekane tu bado kama binti binti hivi. Kwa hiyo hataki kunyonyesha watoto wao. Wapo wa namna hiyo. Wapo. Wapo wengine ambao wanaona watoto labda ni kero. Kwa hiyo wanawasukumizia hata boarding school, mtoto mdogo chekechea, mtoto wa chekechea anasukumiziwa boarding school ili kusudi mama apate fursa nzuri ya kufanya nini? Ya kufurahia, kwa sababu anapokuwa na mtoto, mtoto anakuwa kama kero kwake. Aende huko, mimi nipate fursa ya kufanya nini? Ya kufurahia maisha. Ipo tabia namna hiyo.
Bikira Maria hakuwa hivi, hakuwa hivi hata kidogo. Alimpenda sana huyu mwanaye na kumlinda na kuhakikisha kwamba anapata nini? Anapata mahitaji yake ya kila siku. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, kina mama mlioko hapa, siku ya leo tunapofanya sherehe ya Bikira Maria mama wa Mungu, tunamwona mama huyu ni tunamchukulia kama mama, basi tuige mfano wake na tumuombe atusaidie tuweze kuwa mama ambao wana upendo kwa watoto. Tuwe na upendo kwa watoto wetu. Tusi watupe watoto wetu, ila tuwapende na kuwakumbatia. Na mama awe ndio kimbilio kwa mtoto. Kawaida mtoto anakuwa na amani akiwa pamoja na mama. Hata kama kuna kitu kinachotisha ambacho pia hata huyu mama pengine hicho kitu hawezi kupambana nacho, lakini mtoto, unaona mtoto anakimbilia, anamrukia mama yake. Anamrukia mama yake kwa sababu anajua kwamba kwa mama kuna nini? Kuna ule upendo, kwa mama kuna ule ulinzi. Mtoto anakuwa na amani kabisa. Sasa tuwe hivyo kwamba akina mama tuwe kimbilio la hawa watoto wetu, na watoto wetu wasije wakaona kwamba sisi hatuwapendi na wakaanza kuishi wanavyotaka. Tunaposikia kuna watoto wa mitaani, haina maana kwamba mama zao walishafariki. Hapana, kuna wengine ambao mama zao bado wanaishi, bado wapo duniani humu, lakini kwa sababu hawakuonyesha upendo wa dhati kwa mtoto, au mama anakuwa katili, mtoto anaamua kufanya nini? Anaamua kuondoka kwenda kuishi mahali pengine, aondokane na huyu ambaye ajali, huyu ambaye ni katili. Ni mbaya sana kwa kweli, ndugu zangu wapendwa, ni mbaya sana. Sherehe ya leo, Bikira Maria mama wa Mungu, kwa kweli iwe mwanga kwa kina mama, iwe mwanga kwa kina mama. Mama akina yeyote anayejiita mama, mama ni yule ambaye ana mtoto. Kwa hiyo yeyote ambaye ni mama aige mfano wa huyu Bikira Maria kabisa, aige mfano wa Bikira Maria kumlea na kumtunza mtoto ipasavyo kama kanisa linavyotaka. Na anayemjali mtoto, ina maana kwamba atakapokuwa hata mzee, mtoto atakuwa anamjali, kwa sababu anajua kwamba huyu alihangaika kwa ajili yangu, sasa mimi ni zamu yangu ya kumhangaikia nani? Kumhangaikia mzazi wangu. Kwa hiyo kadiri tunavyojali watoto wetu, ni kadiri hivyo hivyo tutakapokuwa wazee, hao watoto ndio watakavyotujali. Usipoonyesha upendo kwa mtoto, mtoto na mwenyewe hataonyesha upendo kwako, hawezi kurudisha fadhila yote kwako mzazi. Ndugu zangu, pia leo tunaombea amani duniani. Bila amani mambo hayaendi. Vita vinazuia watu kufanya kazi kwa utulivu. Vita vinaleta maafa, vita vinaleta mauaji na kadhalika. Kanisa limeweka siku hii ya leo kuombea amani, ili kusudi binadamu wafanye nini? Wakae kwa amani. Hivyo kwa namna ya pekee tuombee ulimwengu wetu uweze kuwa na amani. Vimekuwepo vita za hapa na pale, na kama sasa hivi tunaposikia Urusi sio na Ukraine na madhara yake, sisi tuko mbali huku, lakini madhara yake tunayaona huku huku kwetu. Amani ndiyo ye msingi kwa kweli wa maendeleo mahali. Pale ambapo kuna vurugu, binadamu hawezi kuendelea, hawezi. Hivyo hatuna budi, ndugu wapendwa, tuombee amani kwa namna pekee siku ya leo duniani mwetu tunapoishi.
Tuwe na utulivu. Sisi Watanzania tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba ametujalia hali ya utulivu kwa miaka mingi. Tupo katika hali ya utulivu. Wako wenzetu ambao wanahangaika. Kwa mfano kama majirani zetu wa Kongo kule, kila wakati utasikia ni vita, ni vita. Hawana amani. Ndugu zangu, tuwaombee watu kama hao waweze kufika mahali watulie kama sisi na sisi tulivyotulia. Maana maendeleo hayawezi kuja bila kuwa na amani. Basi ndugu zangu, hapo nje kwenye groto ya Bikira Maria yupo Bikira Maria amemkumbatia mtoto, amemkumbatia mtoto. Na hii ni teolojia ya Mtaguso wa Pili wa Vatikano, kwa sababu Maria umuhimu wake unaonekana kwa huyu mtoto, huyu aliyemzaa, na bila kumhusisha na mwanaye haifai, lazima kumhusisha na mwanaye. Amembeba mwanaye. Kama anambeba mwanaye inaonyesha kwamba anamuonyesha upendo wake. Basi ndugu zangu, tunapoanza huu mwaka wa 2023, tumuombe Bikira Maria atubebe kama alivyobeba mwanaye, atubebe kama ile sanamu pale inavyoonyesha Bikira Maria amemkumbatia mwanaye. Tumuombe huyu mama atuweke kwenye mikono yake, na kama atatuweka katika mikono yake tutakuwa salama. Na hivyo hata baada ya ibada hii ya misa, kabla hujaondoka, uende pale kwenye sanamu ya Bikira Maria, kamuombe, mama, naomba unikumbatie kama ulivyomkumbatia mwanao. Nakabidhi mwaka huu ndani ya mikono yako. Utakuwa na amani ya ajabu. Ukijikabidhi kwake utakuwa na amani ya ajabu. Yeye ndiye mwombezi wetu mkuu. Yeye ndiye mama halisi, mama ambaye alimleta yule ambaye ni mkuu wa uzima. Kwa hiyo ukijiweka kwake, basi ndugu zangu wapendwa, utakuwa na amani ya kipekee na huu mwaka utauishi vizuri. Tumsifu Yesu Kristo.